Ana mtu ndani yake au ana kitu ndani yake. Sasa napenda tujifunze hili neno kwa sababu naamini Mungu amenipa, maana nimeshindana sana kuondoka kwenye hili somo, lakini nimesisitizwa kama ni lazima ulifundishe. Mwanadamu ni mwanadamu na mwanadamu ana maisha, lakini mwanadamu ana title, ni utambulisho, ndio ana utambulisho wake. Sasa mara nyingi watu tunaweza kuwa hatuwezi kufahamu kuwa utambulisho wako wewe ni upi au ni gani, lakini uhalisia wa wewe na mimi ni kuwa Mungu hakuweza tu kukuumba kwa bahati mbaya au kwa kukosea kama inawezekana watu wengine wanavyosema au wanakwambia au unasikia. Mungu ni kama mfinyanzi. Mfinyanzi anapotengeneza ule udongo wake akaumba chungu au chombo, haumbi tu bila makusudi yake. Kila chombo kinachotengenezwa na mfinyanzi kinakuwa na makusudi kutoka kwa mfinyanzi, na kabla hajakiumba anakuwa anafikiria aumbe chombo cha namna gani. Hapo ndipo anapokwenda kuanza kuumba. Haumbi tu kabla hajaweka akilini, kabla hajafikiri afanye nini. Kwa hiyo anafikiri kwanza, yani anakiumba kabla hajakiumba, halafu ndo anakuja kukiumba. Na anapokuja kukiumba kile chombo kinakuwa na makusudi yake yeye mfinyanzi ambaye amekifikiria kwanza, akakiumba kwenye fikira, halafu akaja kukiumba practical kikawa chombo. Anakuwa anajua hiki ni chombo kiwe vipi na matumizi yake yawe nini. Sijui kama kuna mtu anakwenda na mimi. Kwa hiyo ujue tu wewe na mimi pia, Mungu hajakurupuka tu kukuumba, hapana. Wewe ni chombo chenye makusudi halisi ya Mungu. Haleluya. Na somo letu linasema jitambue wewe ni nani. Sasa kwenye kujitambua wewe ni nani, ninatamani sana ujitambue kuwa wewe ni chombo halisi chenye mpango wa matumizi ya Mungu au ya kimungu hapa duniani. Wewe ni chombo fulani. Sasa kuna wengine tunakuwa tunakaa alafu tunajitizama alafu tunaona yani mimi sina maana yoyote. Hakuna chombo kisichokuwa na maana kwa mfinyanzi. Haleluya. Nataka tuangalie katika kitabu cha Timotheo wa pili ili tuende vizuri. Timotheo wa pili, sura ya pili. Natamani utasoma sura yote pale, lakini mimi nataka kuchukua mstari wa kuanzia 15 tushuke chini kidogo pale mpaka wa labda 21. Lakini kwa muda wako nitataka uisome hii sura yote alafu upate kupata kitu ambacho tutakwenda kujifunza vizuri. Wa 15 anzia na kushuka chini kidogo pale.
Jitahidi Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayali, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwao wa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipundua imani kadha wa kadha. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii na tena, kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Katika somo hili mimi nitataka kutumia mstari wa 20. Na ukisoma sura yote unaweza kupata kujua vizuri sana Mtume Paulo alikuwa amekusudia nini kwa Timotheo. Lakini katika huu mstari ambao ninataka tuongelee juu ya kujitambua, mimi nataka kuongelea kuwa wewe ni chombo ambacho nimefanya mfano chombo cha mfinyanzi. Mfinyanzi hafinyangi chombo au hafinyangi chungu ambacho kikawa hakina matumizi. Na sote tunajua kwenye nyumba hapa tumeonyeshwa kuna nyumba kubwa lakini ina vyombo. Hii nyumba kubwa ni nyumba ya Mungu wetu ambayo ina vyombo tofauti. Sasa nikiondoka huko nikirudi kwenye mfano tu wa kawaida, ndani kwenye nyumba zetu tuna vyombo. Kuna vyombo vingine nikimuuliza Mama Janeti kuna vyombo vyake vingine kwenye kabati, hata watoto kuvifikia inakuwaga kazi sana. Na hata kuvitumia inawezekana toka umevinunua kuvitumia hujavitumia. Yaani vinakuwa vina watu fulani ambao unategemea siku moja watakuja watu fulani ndio watakaotumia vile vyombo. Kwa hiyo vinakuwa ni vyombo adimu sana ambavyo havifikiwi kwa mtoto, lakini havitumiki tu. Yaani hata baba havitumii hivyo vyombo inawezekana. Ni maalum sana, ni vyombo maalum sana, au sivyo? Yaani umekinunua wewe lakini unakiweka sehemu fulani, kinakuwa ukifika unakiangalia tu baada ya kila siku, baada ya siku tatu unakwenda unafutafuta vumbi, halafu unakirejesha pale. Mtoto akitaka kusogea kwenye ile kabati, we toka, usiende hapo. Unajihami kwa sababu kuna vitu ambavyo havitakiwi kuguswa. Hivi vyombo ni muhimu sana, lakini ni maalum sana. Lakini kuna vyombo ambavyo vinatumika kila siku na vinafanya kazi za kawaida. Atakuja mtu mwingine atatumia, ni vyombo vya kawaida. Kama kuna sufuria zinazopika kila siku, lakini kuna sufuria nyingine za kupikia lakini sio zinapika kila siku, au sivyo? Yaani kuna sufuria moja itakuwa inapika kila siku, lakini kuna sufuria moja haipiki kila siku, na hiyo nayo imo. Sasa hivi ni tofauti ya hivi vyombo. Utakuta kuna vyombo vingine ndani ya nyumba unaweza kusema hakina maana au hakina umuhimu, lakini uhalisia kila chombo kina umuhimu wake. Nikawa nafikiria nilipokuja kufika kwenye hili somo, Nikawa naangalia chombo gani ambacho kinaweza kikawa hakina umuhimu sana. Sasa nikafikiria, nikaangalia, nikaona kuna chombo kinaweza kuwa hakina umuhimu matumizi yake, lakini matumizi yale ni muhimu. Nyumbani mimi, wakati mimi ni Mgogo, Wagogo watanielewa nikiongelea hili, lakini hii tabia nafikiri ipo hata nje ya sisi Wagogo. Usiku wakati umelala, nyumba isiyokuwa na choo, kuna kitu kinaitwa sululu. Kuna chombo kimoja kinatumika mbadala wa choo kwa mtu anayeogopa kutoka nje. Sijui mtu mmoja ananielewa naongea nini. Yani mtu anaogopa kutoka nje, kwa hiyo anakuwa mwingine anatumia labda kichupa, mwingine anatumia labda ngarango, mwingine anatumia kibuyu. Ndio. Hizi sasa mimi hapa nikawa najaribu kuangalia chombo gani ambacho kinaweza kikawa hakina yani kama hakifai. Nikaja kukikuta hiki chombo ni muhimu kuliko kawaida, lakini ukiangalia kazi yake ni kama ya kizembe fulani hivi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa nikaja kupata jibu la kuwa kila chombo kilichomo ndani ya nyumba au kilichopo kina kazi yake, na hakuna kazi iliyokuwa haifai. Sasa wakati mwingine sisi tunajichukulia kuwa yani mimi ni kama isululu fulani, yani kama hauko na umuhimu kwenye matumizi fulani. Nataka nikwambie hivi, mtu wa Mungu, wewe ni wa muhimu sana. Huyu mfinyanzi aliyekufinyanga wewe amekuweka mahali fulani kwa makusudi yake maalum na matumizi yake maalum. Huu mfano kama nimekupigieni ambao haueleweki, natamani uuelewe vizuri, kwa sababu kuna watu wengine wanakata tamaa kwa kuona kama yani huna thamani. Sasa nataka nikwambie kitu. Kuna watu wamezaliwa wamekataliwa toka kuzaliwa, wamekataliwa na watu, wamekataliwa na watu, lakini hawafi, wapo. Kila mapito magumu ni ya kwake. Kama ana laana fulani, kama ana mikosi fulani, yani kama amekataliwa, lakini huyu mtu kwa kawaida hajakataliwa. Mungu anapotaka kutengeneza, kukamilisha kile chungu alichokifinyanga yeye. Mamangu mimi ni mfinyanzi. Kile chungu anachukua lile dongo linakuwa likiwa lile doo ambalo linakuwa linaumbwa kwanza, linakuwa teke, linakuwa, Kiswahili ni kigumu, linakuwa laini. Okay, likiwa laini linafinywangwa, alafu analiweka kwanza sio kwenye jua moja kwa moja, kwenye kivuli, alafu linaanza kukauka na kivuli, alafu baadaye anavitoa nje, anavitengeneza na ile jiwe lililonyoka vizuri, alafu anavitoa nje, halafu baadaye anavichoma kwenye moto, halafu anachukua kama anataka kuanza matumizi yake sasa. Baada ya kukichoma kwenye moto, anachukua pumba au yale masega ya asali, anachoma mle ndani kukikomaza kile chungu. Umeiona process hii? Umeiona hii process? Sasa hii process yote toka kukiumba mpaka kufikia kabla ya matumizi, kuna namna fulani inapitia mpaka kinakuja kuitwa chungu, kinahitaji matumizi yake sasa. Na hapa ilivyo sasa, unaweza kujikuta kuna tofauti. Wewe ni chungu, lakini katika vile vyungu vyote au vyombo vile vya mle ndani, vyote vilivyomo mle ndani vina tofauti yake. Na ndio maana kwa haraka tu hapa unapoona tuko Okay, kuna mchungaji, kuna wazee na kuna mashemasi, kuna wapiga vyombo, kuna wana maombi humu. Lakini kuna watu wengine ambao inawezekana hata wenyewe hawajielewi, yani yeye yuko wapi, lakini Mungu amemweka humu ndani. Inawezekana kuna mtu mmoja tu ambaye hakuna mtu anayemuelewa humu ndani, ndiye sababu ya hili kanisa kusimama. Haleluya. Yuko mtu mmoja tu, inawezekana yuko mtu mmoja tu humu ndani. Akikosekana huyo mtu, basi kanisa linakuwa na shida. Yani Mungu ameweka kitu fulani kwake. Yani wewe unaweza kuona kama yule naye, yani yule naye, yani yule naye, Mungu ameweka kitu ndani yake cha ajabu na cha pekee sana. Sasa kama hujui, unaweza wewe mwenyewe ukasema hivi, mimi kanisani mimi ni nani? Lakini kumbe ule uwepo wako tu, basi unaweza kukuta kanisa limebarikiwa. Siku ambayo hupo humu ndani tunaona mpaka waimbaji wakiimba wanaona kama wamerogwa vile, lakini kumbe ni kwa sababu wewe uliye protection ambaye Mungu anatumia wewe kubadilisha uwepo, hupo humu ndani. Na ndio maana unakuta hata watu wengine wanaanza wakiimba wanakwaya hapa, unaweza kusema leo wanakwaya sijui mmeimbaje. Kuna kitu fulani ambacho kimepungua. Haleluya. Sasa tuko hivi watu wa Mungu, na hapa Mungu anaweza kuwa ana makusudi na mtu. Kwenye kukuumba Mungu hajakosea, na usije ukasema mimi. Mungu kwenye kukutengeneza kwa namna anavyotaka yeye. Tumeitwa wengi hapa tulipo, lakini kuna wachache wamechaguliwa kwa namna ya Mungu anavyotaka kufanya kazi zake. Haleluya. Tumeitwa wengi, lakini Mungu anamchagua mtu kwa namna ambavyo anataka kufanya kazi zake, amtumie nani kwa namna gani ili iweje, hayo yeye anakuwa anajua. Kwa hiyo kwenye matengenezo tuko tofauti. Mtu mwingine ndo nimesema unaweza kufikiri kama umekataliwa. Inawezekana toka umezaliwa, yani wewe ni mtu wa kuwekwa pembeni tu, yani kila unachofanya hakikai sawa, kila unachofanya, yani kila unachogusa hakiwi sawa. Yani wakati mwingine mtu mwingine kafanya kitu fulani, halafu kwa sababu wewe upo basi linauluka lile kosa, linaluka kwake, linalukia kwako, halafu ukaanza kuona kama yani hii ni nini. Hii ni kwa sababu Mungu anakuwa anakusudia kukutengeneza kwa namna ya yeye anavyotaka. Haleluya. Anapokutengeneza Mungu anakuwa na namna yake. Nikwambie kitu, Mungu aliyekuumba hajakuumba ili uwe laana. Mungu amekuumba ili uwe baraka. Isipokuwa Mungu anapoamua kukutengeneza, sijui naongea na nani, lakini yeye anajijua naongea naye. Mungu anapoamua kukutengeneza, anakutengeneza kwa namna anavyotaka yeye, kwa sababu anakuhitaji wewe sehemu fulani, na ndio maana anakupitisha kwenye hayo. Haleluya. Unaweza kusema sasa, yani mimi kwa nini kila kitu kina, yani mimi nikifanya kazi sehemu fulani, lakini isiwe kwa sababu una kiburi. Hapo kuwa makini. Usio kwa sababu una kiburi na jeuri ya kusema mimi nimeokoka, kwa hiyo nikifika sehemu fulani, alafu unafanya jeuri sio jeuri ya kilokole, jeuri ya kibwege. Halafu ukawa umefukuzwa kazi hapa na pale, ukafukuzwa kazi na pale, ukafukuzwa kazi, ukasema mimi kwa sababu nimeokoka. Mwongofu anatunza kazi zake. Haleluya. Isije kuwa ukawa ukanikoti vibaya ukasema mchungaji amesema, kumbe nikiwa nafukuzwa fukuzwa mimi nimeitwa. Ni lazima ujiulize kwa nini unafukuzwa fukuzwa. Na hilo sio somo langu kwa leo. Isipokuwa somo langu la leo ni hivi. Tuko wengi tumeitwa, lakini kwenye kuitwa wako wengine ambao wamechaguliwa. Inawezekana ni wewe ndiye somo hili linakuhusu.
Umechaguliwa ili uwe Mungu anaandaa kitu chake fulani, anataka mtu wa namna ya peke yake sana ambaye anataka aende kufanya kitu fulani sehemu fulani, kuna ugumu fulani. Kwa hiyo anakupitisha wewe, anakupitisha wewe huyo wewe kwenye mazingira magumu, kwenye nyakati ngumu, kwenye kukaukiwa sana, kwenye kukosa sana, kwenye kujisikia kama yani kila kitu yani wewe kwako yani kama umekataliwa, yani mpaka wakati mwingine unaweza kusema mpaka Mungu kakukataa. Mungu hajawahi kukukataa, isipokuwa anatengeneza ili aje kufanya kitu chake kupitia wewe. Haleluya. Musa kilikuwa ni chombo fulani ambacho Musa alipozaliwa ikatokea yule mfalme anaua watoto kwa sababu anaogopa utawala wake utapinduliwa. Lakini Musa hakufa. Haleluya. Yusufu alipozaliwa akiwa mdogo akaona ndoto yake ikamwambia yeye atakuwa ndiye nyota, ndugu zake watamwangukia. Alipoongea hivyo likawa ni kosa, akauzwa, kwanza alitakiwa kuuliwa, akatumbukizwa kwenye kisima. Nisikilize vizuri. Akatumbukizwa kwenye kisima, wakaona hapana, huyu tumfanye liwe dili, tuuze. Wakamuuza. Lakini Mungu anamuandaa Yusufu kuja kuwa kitu fulani. Haleluya. Sasa Yusufu, kitu kimoja ambacho ukijifunza kwa Yusufu, Yusufu hakukata tamaa kumcha Mungu, hakukata tamaa kumtegemea Mungu. Na ndipo pale kwenye ushindi wa Yusufu. Kama ingekuwa wa kawaida tu, yani wa kawaida, basi angesema yani kama huyu Mungu ninayemtegemea basi hapana, si. Sasa angeanza kutumia akili zake nyingine ili apate kutafuta uhuru wake yeye. Lakini Yusufu alikubali kuvumilia. Ukimwangalia Musa alitoka kwenye familia ya kifalme, aliishi maisha ya kifalme. Lakini alipokuja kujitambua kuwa mimi sio wa kabila hii, yani kalelewa mle, alafu akaja kujitambua kuwa mimi sio wa kabila hii. Alipoona watu wake wananyanyaswa, akaona hamwezi kuniletea hivyo, akambonyeza yule mmoja, halafu akamficha, akafikiria hajaonekana, kumbe ameonekana. Akatolewa bunduki, akaenda zake miaka 40 jangwani. Haleluya. Musa alikuwa amepelekwa kule kwa matengenezo. Hakuna kitu ambacho kinapatikana kwa urahisi, na hii imeanzana na Mungu mwenyewe. Yani Mungu ni Mungu. Naamini kwa sababu yeye ni roho na shetani ni roho. Mungu ndiye aliyemuumba na Lucifer, si ndio? Lakini vita ilianzana na yeye. Mapambano yakaanza na yeye. Na alipokuja kukuumba wewe na mimi, alituumba ili apate kupokea sifa kupitia kwako wewe. Sasa hizi sifa usifikiri unampelekea tu Mungu. Watu wengine wanasema kwa Mungu, napenda sana kusema hili neno kuwa ni tambalale. Watu wa Mungu, tuna safari ya kwenda mbinguni, na hii safari tunaambiwa tujifunge mkanda viunoni. Maandiko yanasema tuchukue ngao. Ngao ni ulinzi, si ndio? Sasa hii ngao tunaambiwa tuchukue ngao. Tuchukue ngao gani kama hakuna vita? Iko vita. Na hii vita tuliyokuwa nayo ni ya pekee sana. Nisikilize. Vita uliyokuwa nayo sio vita ya nje, ni vita ya ndani.
Nikamsikiliza rafiki yangu mmoja akasema, yani alitaka kukataa kuwa Mungu ni roho, lakini akasema Mungu ni frequency. Frequency kwa zile redio, kama tuna redio, ukifungua redio kwenye zile channel zinakamata kutoka kwenye frequencies, ndio? Sasa anashindwa kusema Mungu ni roho, lakini anasema kiasi fulani anakataa kuwa ni Mungu, lakini anakubali kuwa ni frequency. Sasa frequency ambayo ni frequency, kama ni frequency, basi yuko Mungu ambaye ukifika kwenye frequency yake ni lazima aongee. Ni frequency. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani ukifika kwenye channel yake ni lazima ukutane naye. Na ukikutana naye ni lazima afanye mabadiliko, na anapotaka kufanya mabadiliko na wewe kwa kile anachokitaka yeye. Watu wa Mungu, usije kwanza ninachotaka kuongelea, usije ukasema wewe huna chochote cha mpango wa Mungu. Hapana, wewe una mpango mkubwa sana wa Mungu kwenye hayo maisha yako. Haleluya. Wengine kwenye maisha tunaishi, unaweza kusema labda Mungu amekusahau. Mtu wa Mungu, Mungu hajawahi kumsahau mtu. Yaani Mungu hajawahi kukaa pembeni ya maisha ya mtu, isipokuwa Mungu siku zote za maisha yetu Mungu anatutengeneza. Haleluya. Siku zote za maisha yetu Mungu anatutengeneza. Mimi naamini vile ulivyokuwa jana sivyo ulivyokuwa leo. Ulivyokuwa mwaka jana sivyo ulivyokuwa mwaka huu. Yaani mwaka huu wewe ni mpya, una nguvu tena, una tegemeo na imani kuliko mwaka jana. Haleluya. Sasa Mungu anatutengeneza kila kunapoitwa leo. Na kwenye haya matengenezo Mungu anatutengeneza kwa makusudi ya wapi anataka tuwe na kitu gani tunatakiwa kwenda kufanya kwa ajili yake, kwa utukufu wake. Ametuita ili tufanye kazi yake kwa watu wake. Na Mungu ili afanye ni lazima akutumie baba. Ni lazima. Sasa kwenye kukutengeneza, hakutengenezi tu mara moja uwe umeshakwisha. Hapana. Maandiko yanasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura. Hajamfanya mtu hapo. Kwa hiyo alianza kuweka ndani ya uwepo wake kuwa huyu mtu ambaye awe kwa mfano wetu na kwa sura yetu aweje. Ndipo alipolitengeneza lile dongo, akaanza kumfinyanga. Ni process, umeanza kutengenezwa, ni mchakato. Ni mchakato. Kwa hiyo hata maisha unayoyaishi ni mchakato wa kimungu halisi. Lakini maandiko yanasema hivi, na tujitahidi tulisome hili andiko. Anza upya kwenye huo mstari wa 15.
Jitahidi kuonyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Mtendakazi. Nitaanza. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayali, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Haleluya.
Amen.
Jitahidi kuonyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Jitahidi. Najua huwezi kuwa asilimia zote, wala siwezi kuwa asilimia zote, kwa sababu bado utabaki kuwa mwanadamu tu. Lakini unaambiwa jitahidi. Jitahidi kuonyesha umekubaliwa na Mungu. Na ndio pale nasema wokovu wako ufanye mpya kila kunapoitwa leo. Yaani usiongelee wokovu wa mwaka jana, yani ongelea wokovu huu wa sasa, hapo ulipo kwa sasa hivi. Kwa sababu ukiongelea jana, jana nilikukorofisheni, lakini leo Nimemwomba Mungu anisamehe na wewe nisamehe pia. Haleluya. Kwa sababu mimi naanza sasa hivi. Haleluya. Sasa kama tunaambiwa tujitahidi, manake hatuko perfect, isipokuwa tunaweza kujitahidi. Na kama tunaweza kujitahidi, tuonekane kama tumekubaliwa, kuwa tumekubaliwa na Mungu. Manake kuna matengenezo ya kama Yesu alivyosema, ombeni kuwa mpewe mkate wa kila siku. Kuna mkate wa kila siku. Jana umegundua kuwa nikitumia mafuta ya upako si sahihi. Kwa hiyo sasa hivi naacha, namtafuta Roho Mtakatifu ili niupate upako halisi, upate upako wa Mungu ambao huu upako hauzuiliki, hauna breki, wala hauna mtu wa kusema ataweka zege. Huu upako unapasua anga zote, unapasua zege zote, unavunja na kukata mapingu ya namna zote. Huu ndio upako ambao tunahitaji kuuliza. Jana wakasema alikuwa huyu jamaa alikuwa akimwona kila binti, lakini leo namuona kama huyu jamaa sijui vipi, kama amekuwa zombi fulani hivi, mabinti wanapita tu alafu yeye hana time nao. Umekutana na yeye na umekubaliana na yeye kukufanyia matengenezo, kwa sababu kuna kukubali au kukataa. Haleluya. Sasa kuna kukubali kwenye haya matengenezo, ndipo pale unapokuwa umekubali sasa kutengenezwa na Mungu mwenyewe kupitia jina la Yesu. Yesu akishafika na maspana yake, anakupeleka sehemu fulani kwenye workshop yake. Kule gereji kwake kule kuna mambo. Ndo pale unapitia, unaanza kupitia mambo mengine. Lakini wengine wanaanza kutengenezwa, watu wa Mungu, wengine wanaanza kutengenezwa ile anazaliwa tu ng'aa, anatupwa. Halafu anakuja kuokotwa na watu wa Samaria, wanampeleka sijui wapi, analelewa kwenye mazingira magumu mno. Huyu mtoto unaweza kusema huyu mtoto huyu toka alipozaliwa amezaliwa kwa bahati mbaya. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hakuna maisha unayoishi yawe ya bahati mbaya. Hakuna maisha unayoishi kwa sababu eti wamekulaani. Hakuna. Kwenye maisha unayoyapitia ulioanza nayo, ujue yuko Mungu na matengenezo ndani yako. Wewe ni mtu fulani anayekujua wewe ni nani, ni Mungu peke yake. Kwa hiyo unahitaji sana kujitambua kuwa wewe ni wa Mungu, sio wa wale. Sijui kama kuna mtu ananielewa naongea nini. Kwa sababu mtu mwingine atasema, mimi nilikataliwa tu na baba, toka nilipozaliwa baba akanikataa. Sasa aliyekukuza mpaka ukafikia hapo ulipo ni baba au ni Mungu? Ni Mungu. Kesho yako anaijua baba au anaijua Mungu? Na kama Mungu ndiye anayejua kesho yako, kwa nini unasumbuka na haya unayoyapitia kuyafanya yawe juu ya yule aliye juu? Nisikilize mtu wa Mungu. Ninaamini kuna mtu ambaye Mungu amenipa hili neno kwa ajili yake. Usije ukasema mimi nimezaliwa au ninaishi kwa bahati mbaya. Hauishi kwa bahati mbaya. Mwingine kila kazi unayoigusa, kila biashara unayoigusa, unakuta we kwako sio. Yaani ishakuwa imepita miaka fulani hivi. Yaani we kila unachogusa hakikai sawa. Kila unachogusa hakikai sawa. Mpaka wanakuambia kama wewe uko unakoelekea hiyo mimi biashara, wewe sio mfanyabiashara. Nataka nikwambie hivi, wewe mfanyabiashara mkubwa sana. Mungu anakuandaa kuwa mfanyabiashara mkubwa mno. Lakini anakutengeneza ili ujue thamani yake Mungu ni nini, na pesa unazozitaka akupe zinaweza kukuathiri kiasi gani, alafu utamwacha, na yeye ana mpango mkubwa na wewe. Haleluya. Kwa sababu akikupa pesa leo utamchenjia tu. Akikupa leo mahela akakudondoshia tu ile bwa, ushakuwa na bilioni. Kwanza tusifike tu kwa bilioni. Bwa, ushakuwa na milioni 200, 100, 200 nyingi. 100 zile za ghafla tu bwa. Halafu ushakuwa nazo. Kwanza Unatafuta cha kufanya. Ulikuwa saa 12 ikifika uko kwenye maombi, sasa ushakuwa busy. Unafikiria cha kufanya. Maombi hakuna tena. Mama akikuuliza, baba vipi, mbona leo vipi mambo? Najisikia nimechoka kweli, halafu hata sielewi kichwani mwangu kumbe kuna milioni 100 hapo. Milioni 100 zishaanza kuwa. Yaani ulikuwa muombaji mzuri sana kanisani, ilikuwa hakuna kama wewe. Sasa milioni 100 zishakupindua. Unaanza hapa sasa ili zisiishe hizi hela, mara ngoja kwanza nikanunue. Yaani familia yote hamjawahi kumiliki baskeli. Sasa ngoja watashika dabu zao, na ushaanza watashika dabu zao, ngoja. Yaani baada ya ufanye mageuzi utengeneze kajumba kamoja kazuri, sasa unaenda kutafuta, ngoja nitembee kwanza nimekaa. Unaenda kutafuta kiteksi cha zamani used. Yaani wenzio washakitumia, alafu wewe ndo unaenda kukinunua kwa sababu una milioni 100. Ukinunua siku ya kwanza, siku ya pili, hichi kigari nacho bwana kinaanza kuzifyonza zile. Kinaanza kuzifyonza zile. Hujaingia hesabu. Kwa hiyo Mungu anakuwa hapendi mtu wake aje kupotea kwa sababu ya vile anavyompa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo anakupitisha, ulikuwa na 200, anakupeleka unapata 3000. 3000 kwa wiki tu nimepata 3000. Ngoja nipige tena. Unazipiga piga 3000, 30,000. Kwa siku tatu umepata 30,000. Unazipiga piga, zinaongezeka zinaongezeka. Alafu anakufungiaga break, zikifika 50,000 anakufungia break. Anakuambia hebu changanya kwanza hapo. Ukienda mbele alafu zinabaki zinarudi 30. Zilikuwa zishafika 50 alafu zinarudi 30. Alafu ukimwangalia Mama Janeti amekuja ile wiki ile, anasema Mama Janeti yule kapita dukani kwangu yule. Yule Mama Janeti si salama huyu. Mbona siku hizi sioni biashara huyu? Unaanza kumpigia hesabu. Akipita, simama huko huko. Huko huko nakwambia. Kwani nimefanya nini? Au ukimuona unarejesha milango kwanza. Au ukimuona unatoka unakwenda kwa jirani. Una story kwa jirani ili asije akapita mlangoni kwako. Maana akipita mlangoni kwako atakuletea gundu. Sio kweli. Mungu hataki kukupa zile akakurundikia mara moja, kwa sababu akikurundikia mara moja utaanza kumcheka jirani yako. Mara tuna desturi ya kusema wewe jaribu kumjua Yesu, ndio maana haupati pesa, okoka. Unaanza kuhubiri mahubiri ya kijinga. Mimi nayaitaga mahubiri ya kijinga. Okoka. Sasa wewe si unaona kwa sababu hujaokoka ndio maana biashara yako yote inakwenda. Mungu anatuhitaji, na Mungu ukumbuke anatupenda sana wenye dhambi. Haleluya. Usije ukasema Mungu hampendi mwenye. Mungu anampenda mno mwenye dhambi, na anampenda sana ili ageuke. Haleluya. Mungu anampenda sana mwenye dhambi na anampenda sana ili amgeukie. Na ndio maana anasema mpende jirani yako, kwa sababu ukimpenda yule mchawi yule, yule mchawi yule anayekuloga. Siku na wale wanakulogeni logeni wale. Wale wanaowaloga, nyi wapendeni. Dawa ya mchawi ukimpenda hakulogi. Wanakwambia mchawi mpe mtoto. Yani yeye si ndo mlozi. Sasa wewe mkabidhi mtoto. Mwanangu huyo, halafu hata na habari. Atalea mtoto na atamlea vizuri kweli. Sasa sisi mara nyingi tunakuaga watu wenye kubeba hofu, tunashindwa kujua kuwa Mungu vilivyo vyote ulivyo. Usijitizame hivyo wanavyokuambia ulivyo. Hebu mtizame Mungu alivyokufanya hivyo ulivyo. Yaani mtizame Mungu aliyekufanya hivyo ulivyo, ndiye muelekee yeye na ujue kuwa ana makusudi na wewe hivyo hivyo ulivyo. Haleluya. Sasa usimuingize mwanadamu kwenye maisha yako kuwa yeye awe kitu fulani juu yako. Hapana. Yuko Mungu juu ya maisha yako. Yupo mtengenezaji wa maisha yako. Binti yangu mmoja akasema mimi wameniloga bwana.
Kila nikipata mchumba nishakuja mchumba mara yu sijui wa sita sijui wa saba, hata nishasahau. Nisikilize nikwambie, Mungu anaipenda sana hiyo imani yako uliyokuwa nayo, ndio maana anakucheleweshea hata mume au mke, kwa sababu ukimpata sasa hivi anaweza kuwa sio wa kwako, akakuvuruga kwenye imani. Na wale walioitwa kwa namna nyingine, utamkuta mtu mwingine kuolewa kwanza hana habari, au kuoa kwanza hana habari. Yaani haangalii sana kuwa iwe big deal sana kuoa au kuolewa, isipokuwa kuja kutokea automatically tu unakuta ushampata aliye sahihi na yeye kashakupata aliye sahihi. Yaani ukikaa dakika mbili bila kumuona, sijaona kifaa changu. Hello, uko wapi? Basi kama upo ukisikia kisauti tu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, yani ukifika mwaka wa 10 kama umeoa jana, kama umeolewa jana, yani anakuwa mpya kama unaelewa? Kwa sababu hii hujakosea kwa wakati, yani hujakuwa umeweka, yani ngoja nipate mke halafu wanikome. Mabinti na vijana siku hizi tuna story moja, hasa mabinti tunakuwa na staili moja. Naomba tuondoke kwenye hiyo staili. Mabinti zako hao mama. Anakuambia ngoja mimi sasa hivi nishapata mchumba, nikiolewa mbona mabinti mtanikoma? Sasa unaolewa wewe alafu tukukomesie. Haleluya. Nisikilize vizuri. Usije ukaja kukoma wewe, maana yake lile doa ni doano. Likipita upande wa kushoto likanasa, halafu likakuvutia upande ule, utasema yote. Kwa hiyo ninachotaka kuongea ni kuwa tusije tukajisahau kuwa sisi, yani ukajichukulia tu kama yani mimi sina mpango wowote. Hapana, watasema wewe huna mpango wowote, lakini aliyekuumba ana mpango mkubwa sana na wewe. Anahitaji kukutumia kwa viwango vya namna ya pekee yake sana pale ulipo. Anahitaji kufanya mambo makubwa sana hapo ulipo au pale anapokusudia wewe ufike. Lakini mara nyingi tunakuwa sasa tunajichukulia, na ndio maana mimi siku zote nakwambia gani, mimi hata unikubali au unikatae, mimi najikubali mimi mwenyewe. Sasa wewe mimi nikijikubali alafu wewe unikatae, sasa sijui utanisumbulia wapi? Wewe okay, wewe ushakuwa babu, mimi nishakuwa babu, mimi babu kweli. Sijui sura yako imekaa vipi, mimi najiona HB alafu wewe unasema mimi sura yangu imekaa vipi? Mimi sura yangu haijakaa hivyo unavyoniona, mimi bonge la HB moja hivi. Wewe ndiye unayesema mimi wewe sijui sura yako imekaaje, sijui imekunjana kunjana hivi, imekaa kama papai lililooza. Mimi sio papai lililooza, mimi HB moja hivi. Ukiniuliza jina lako nani, ni jina langu, nitakwambia mimi naitwa Shadrack. Hey, yani mpaka jina langu mwenyewe lazima nijipende mwenyewe. Sasa sijui wewe una kabila gani? Kabila gani? Mimi Mgogo. Sasa mwingine ukimwambia kabila gani? Kabila. Kwani kabila ndo nini? Wewe umezaliwa na mzee Mangube na Mdala Nyakaya. Wewe gogo tu. We gogo ni gogo tu. Sasa mwingine wewe kabila gani, unaanza kujitafuna kabila gani? Wakakwambia Mbukwenye, salama tu. Ah, mjinga mmoja. Hey! Mbukwenye wasinuka. Umesemaje? Mimi sijaelewa. Ha. Sikia nikwambie kitu, ni lazima ujikubali vile Mungu alivyokuweka, anavyohitaji kufanya ndivyo ulivyo na ndivyo anavyotakiwa kukutumia wewe hivyo hivyo ulivyo. Haleluya. Wengine watakwambia kwa sababu hujasoma, sijui kwa sababu wewe hujasoma, huyo mume uliyepata, huyo mume kasoma, alafu wewe hujasoma, sijui wewe. Tunadanganyanaga hivi, mwanamume ukaoe mwanamke ambaye hajasoma. Ase vijana, ukimpata msomi njoo kuniambia nisaidie kulipa mahali. Haleluya. Au wasomi ndo wazuri watusaidie kupiga hesabu. Sasa sio tuogope kuwaoa wanawake wasomi, maanake tunao madaktari humu ndani.
Sasa ukimwangalia tu vile alivyo, unaona hivi mimi, yani mimi, yani mimi, yule msomi, au yule ana hela, au wenye hela tukawaoe. Hey! Tukawaoe ni hao wenye hela. Ghafla tu wanaona yeye jamaa na anakwenda huku amekaa. Wewe pasa mke wangu yuko na mabwe. Hey! Lakini usije ukamuoa. Vijana wangu sikilizeni, kwa sababu hapo nimeingia kwenye upande fulani. Na vijana wangu mara nyingi mnakuwa wazembe. Tupige kazi. Vijana wangu tupige kazi. Sio kwa sababu nimesema tuwaoe wenye hela, basi sasa tuanze kutafuta. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nishanusa hela. Mimi sitaki wa vijana wajinga namna hiyo. Tupige kazi au wenye hela tuwahudumie. Alafu unakuwa na jeuri, yeye ana hela alafu unamnunulia gari wewe hapo. Haleluya. Sio kijana kwa sababu wewe umenusa hela tu basi ukiangalia hizo hela basi hey, basi kwa kila namna basi Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda umepondeka, yani kama mnyenyekevu hakuna. Waangalie sana. Wanakuja akiingia kanisani, si anaingia hapo. Yani ardhi kama vile anaionea anavyoikanyaga. Yani mnyenyekevu na mtakatifu kuliko yeye hakuna. Anakwenda anaye. Kuweni makini mabinti wangu. Mungu akubariki mno. Haleluya. Kuweni makini sana mabinti zangu. Lakini pia vijana na nyinyi kuweni makini na mabinti. Na mabinti nao wazamiaji. Wanaona huko duniani hakuna kitu. Alafu wanaona vijana wazuri wako kwa Yesu tu. Hebu ngoja kwanza niende NICC. Nimeona kuna ma HB pale wanaingia ingia pale. Hebu ngoja kwanza nikija. Vinakuja hapa vinajifanya na viimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kimezamia. Kimeolewa siku ya kwanza, siku ya pili unasema mke wangu sasa unajua bado kapya kapya pale, unataka kuonyesha mapenzi yako ulivyokuwa unamtumia mama hela. Unakikalushia ngoja mimi na desturi ya kila wiki namrushia mama hela. Sasa hivi ngoja wiki hii tumrushie mama hela, wiki ijayo unasema nini? Yaani unamrushiaga kila wiki hela. Mimi ndo mother house sasa hivi sikiliza. Sasa hivi hela zote naweka mimi kwanza. Ni kweli unaweza kuziweka, lakini unaweza kuzitumia kama ninavyozitumia. Unaweza kuzitumia kama ninavyozitumia. Hela, asante baba. Yaani ni zangu hivyo. Halafu wewe unaweza kuziweka kweli, lakini unaweza kuzitumia kama ninavyozitumia. Mwanaume anakaa ananyenyekea, bwana sikiliza sasa, sikiliza mke wangu, tuwe na utaratibu. Wiki ya kwanza tunapeleka kwenu, wiki ya pili tunapeleka kwangu. Sikiliza, mimi ndiye ninayepanga. Huyu alikuwa kazama, muombaji kama yeye hakuna, mtakatifu kama yeye hakuna, lakini ushamweka ndani tu kasha change. Kwa hiyo vijana na mabinti tunahitaji kuokoka kweli kweli. Haleluya. Yaani tunahitaji kumjua Yesu kwa unyenyekevu wa namna yoyote wa maandalizi ya kwenda mbinguni. Sijui kuna mtu ananielewa au unaongea peke yangu humu ndani. Yaani usiokoke kwa sababu ya kitu fulani. Sasa kwa kuokoka kwa kitu fulani unakuwa ni kama nikiongeaga, lakini habari ya kuzamia mnanielewaga. Sasa jitambue hivi kuwa una safari ya kwenda mbinguni, sio kuzamia kwa sababu ya mume au mke au upate pesa. Hapana. Zama kumtafuta Mungu kwa ajili ya ufalme wake. Hapa utajikuta Mungu anapokupitisha kwenye mapito. Na unajua kwenye mapito mengine tunakuaga tunapita. Mtu unaweza kujikuta unasema ninamwamini Mungu, lakini kwenye kumwamini Mungu unakwenda na kwa waganga na vijichupa vya mafuta unavyo, na vichumvi. Ukitoka asubuhi tukiamkaga, hasa sisi wafanyabiashara na wafanyakazi, yuko kijana wangu mmoja, yeye kila napendaga kulisema sana hili, yeye kila sijui mwezi, kila baada ya mwezi Anaenda zake, akirudi. Tunakuwaga humu na makanisani humu, lakini tuna mahilizi. Sijui kuna mmoja ana hilizi humu ndani. Nikushauri tu kwa upole ulitupe hilo, kwa sababu hilizi ya kweli ni Yesu, na kiongozi wetu tuliyepewa ni Roho Mtakatifu ambaye hakupotezi. Yeye anakuelekeza, tena anakulinda, amekupa upako. Sisi tunaishi kwa upako. Wanga na wachawi hawatuoni kwa sababu tuko kwenye upako. Sisi tuna baraka zote ambazo hazina mashaka, hatuna hofu, hatuishi kwa wasiwasi, tunaishi kwa kujiamini kwa sababu tunaye anayejiamini, tunaye anayetutangulia. Tunapokanyaga yeye ameshakanyaga, tunapotaka kulala yeye kashafagia zamani. Sorry. Tunapotaka kwenda kokote yeye kashatu tayari zamani. Sisi hatupandi mahelikopta pa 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 Afrika likazimika. Tukilipanda helikopta lake, ukilala usingizi unalala usingizi. Wakija wanaluka pale, wako na vijichupi vyao huko, wanajifanya wanacheza cheza, kumbe wanakulinda. Yaani wewe unalala alafu wao wanacheza cheza wanakulinda, alafu wewe unauchapa usingizi. Wakiloga kazi yako na biashara yako, siku ya kwanza, siku ya pili, hata mwezi. Kwa mtu anayemjua Mungu, hata mwezi hajauza. Lakini unamkuta anakwambia, mbona bado tu wakati wangu, itafunguka, na ikifunguka hapa hapatakuwa hapatoshi. Halafu inatokea unauza siku mbili tu, yeye aliyeuza mwezi mzima, alafu anasema hivi mbona duka lako lishakuwa jeupe? Ni kwa sababu amewaleta wateja wetu. Mungu anawaletaga mwenyewe. Wateja wetu Mungu anawaleta. Nakwambia hivi, atawanyang'anya wateja wa jirani, atawaleta kuwa wa kwako. Lakini anataka ujitambue. Na mimi nakuomba ujitambue, wewe ni nani? Wewe sio wa wao. Sasa nikitaka kukwambia ujitambue, wewe sio wa wao, wewe ni wa yeye anayejua kesho yako. Haleluya. Watakwambia mengi, watakushawishi na mengi, lakini mtu wa Mungu, wewe ni wa yeye. Haleluya. Utambue kuwa yeye ndiye mlinzi wako, yeye ndiye provider wako, yani yeye ndiye mpaji. Sio uende kwa Shadraki alafu ukasema yani bila Shadraki tu maisha yangu. Sikiliza. Shadraki naye anafika time anaganda, na ndio maana maandiko yanasema ole wake yule mtu anayemtegemea mwanadamu. Sasa ni ole wako wewe unayemtegemea mwanadamu. Na simuone mtu mmoja humu ndani, kwa sababu wote humu ndani wana akili na wanamjua Mungu. Nisimuone mmoja anayejitegemea au anayemtegemea mwanadamu. Wote tunamtegemea Mungu hapa. Natamani kusema kwa sababu unamtegemea Mungu, tegemea mabadiliko. Kwa sababu unamtegemea Mungu, tegemea maendeleo. Kwa sababu unamtegemea Mungu, tegemea kupanda na sio kushuka. Kwa sababu unamtegemea Mungu, tegemea mafanikio, tegemea baraka, tegemea, yani tegemea kubarikiwa. Haleluya. Tegemea uponyaji. Na wewe tegemea watoto kwenda shule. Tegemea kufanya makubwa kuliko hapo ulipo. Wanavyokuambia sivyo wanavyo ulivyo wewe. Ulivyo wewe Mungu peke yake ndiye anayejua. Hakuna mama, baba wala kaka wala mjomba anayejua. Wataloga sana, lakini wewe hulogeki. You are unlogable. Hebu tusimame watu wa Mungu. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo, wewe hunisafi na damu, Bwana hunifanya mshindi kwa kazi zote pia. Bwana sitimizi sheria, mimi nijapo fanya bidii, ni kweli nikilia na hayo hayaishi Kifuani, nitaomba uweke mkono wako kifuani, tukuombe kwa Mungu